Huyu mwanamke anachovaa huko ndani nini? Wena. Mimi nataka niwahi bwana. Wewe unavaa kitu gani huko ndani? Eh?
Nakuja na wewe.
Ah. Wewe muda wote unaambia tuondoke, watu wanatusubiri huko.
Viatu viko
Wewe. Yaani muda wote unakaa ndani huko ndo umevaa hivi?
wapi nilipokosea hapa kuvaa?
Sio umekosea. Wewe unaona kabisa mimi nilivyovaa. Angalia wewe ulivyovaa.
Jamani. Si nimejistiri, nimevaa kijola na mtandio, au wewe ulikuwa unataka nivaeje?
Yaani mtu naenda kwenye kusanyiko la watu, watu wanatakiwa wanione kabisa kwamba mtu anafanana na mke wake. Mimi nimepigilia jumba vizuri, nimevaa vizuri. Wewe unakuja unanivalia vitu kama hivyo, unajifunga funga vilemba kichwani. Vya nini sasa? Wewe unashindwa kuvaa nguo kabisa, mwili ukaonekana unachambuka vizuri, watu wakifika pale na trendi naonekana watu wananiangalia.
Kwa hiyo wewe lengo lako nivae nguo ipi?
Sio nivae nguo, uvae nguo ipi? Wewe unashindwa kujua kabisa kwamba tunavyoenda kuna watu tunatakiwa tupate tension kidogo, tunavyoingia pale watu watuone, ah, mke wa Musa yule pale ana nyama ana nini. Wewe unakuja unavaa vaa hivyo unajifunika funika ili iweje sasa?
Ah, yani kwanza ndo kabisa kutembea kichwa wazi siwezi. Sasa hapa wapi mimi nilipokosea jamani? Kujifunga mtandio kosa? Aya, nivae viguo vilivyobana, sijui viguo vya kuonesha mwili ili iweje? Kwa hiyo mimi naenda kuonesha watu huko nje au?
Sasa uko na mme wako, mimi ndo nimelizia uvae kanguo fulani ambako watu, sio mimi tu nitapata raha, hata watu wengine watasema kabisa kwamba Musa ana mtu mwenye mwili. Musa ana mwanamke standard. Musa mwanamke wake nyama zipo. Musa mwanamke wake nyama zinachambuka. Wewe unajifunika funikaje? Wewe unajua huko watu wamevaaje? Jaba watu wamekamia huko.
Kwa hiyo nikaoneshe nyama huko nje. Namuonesha nani sasa?
Bana wewe. Mimi naona tutakuja kushindwana huko na tusije kugombana bure.
Ah,
Nakwambia hivi.
mimi siwezi. Kwa hiyo wewe mdogo wako wewe unamuona huko nje anaonesha nyama, anaonesha nini, upo radhi kabisa, umeridhika. Yaani wewe huo unaona nyama za mdogo wako. Si ndio?
Mdogo wangu nani?
Yaani tuseme una mdogo wako una dada yako, unamuona kabisa anaonesha nyama mbele za watu.
Mimi sizungumzii mambo ya mdogo wangu, nazungumzia wewe mke wangu, nimekulipia mahali, unakula chakula changu, nanunua mimi nguo. Mimi nazungumzia masuala ya mdogo wangu hapo.
Mimi siwezi kwenda kuonesha nyama zangu huko nje. Yaani nivae kiguo ambacho kiguo kimebana kabisa nionekane mwili wangu.
Basi basi basi, haya basi basi. Sitaki maneno.
Ah.
Haya, baki. Baki.
Nibaki.
Baki tu. Sio tukagombana bure, kwa sababu nikiona marafiki zangu wamekuja na pisi zao zimenyooka, wamevaa vizuri, nakuja kukutenga, utaanza kuniona oh nani, kwa sababu lazima nikukimbie. Siwezi kukubali kuongozana nawe na kijola hiki. Wenzangu wamekuja na mademu wazuri. Siwezi kukubali.
Kwa hiyo nenda kuangalia watu huko walivyovaa, walivyopendeza.
Bwana, nimekwambia baki, mimi nachelewa hapa. Nilikuwa nakusubiri kajua unavaa vitu vya maana.
Wewe ulikuwa una nia ya kuondoka na mimi, si useme tu. Wewe ulikuwa na mambo yako basi. Na najua uko kabisa utaenda kuwaangalia wanawake za watu uwatongoze. Yaani wewe mimi nakujua. Sasa mimi hapa sijapendeza kitu gani?
Ah. Mimi nikajua umeshatoka bwana.
Ah, mimi nilikuwa nakusubiri wewe kwa sababu mimi mke wangu kashatangulia. Wewe mkeo yuko wapi?
Ah. Ah. Nimemwacha. Yeah.
Kwa nini umemwacha sasa? Na huku leo kila mtu tumekubaliana awe na mkewe.
Ah.
Tuje nafasi leo tuangalie viwembe na kisu.
Bwana, mimi mke wangu nimemwacha, mimi mke wangu nimemwacha.
Kwa nini?
Sababu nimeona pale tukienda tunaweza tukashindana.
Shida nini?
Sababu mke wangu nimeamka nimemgea taarifa mapema kabisa. Bwana, tunaenda kwenye shughuli. Tena nimwambia kabla hata ya leo. Ya leo nimemkumbusha tena tunaenda kwenye shughuli, andaa nguo. Mtu wa baadaye na mimi navaa naona kabisa mimi nimependeza hivi. Yeye anakuja anaanza kunivalia mara kilemba, mara sio amejistiri, mara sio anafanyaje. Mwanamke wangu na nyama zote zile lakini hazionekani. Rafiki yangu sasa mimi naenda huko kwenye shughuli mwanangu.
Sasa Musa, wewe unajua mkeo yule ni mtu wa stara. Kuna shida gani akijistiri?
Tatizo tunaenda kwenye shughuli, alafu shughuli tunaenda kukusanyika watu wengi. Je, kwa mfano marafiki zetu wamekuja na pisi zao zimenyooka, zimeonyesha mwili vizuri, uone kama tunanyanyasika si wengine wanawake zetu kwenye vijola? Alafu kingine sasa, mimi nimeepusha shari. Kwa sababu ikitokea kuna wanawake wamevaa vizuri, wamependeza, nyama zimechambuka, mimi nitamtenga mke wangu. Sasa bora nimemwacha.
Lakini Musa, kila siku unajua mimi wanakwambia wewe unatakiwa ujivunie sana aina ya mwanamke uliokuwa naye. Na ndio maana umeona hata mimi leo ukimuona mama watoto wangu jinsi alivyovaa, pia amevaa na mimi kidogo nimeridhika, amevaa vizuri, amevaa ushungi, amejistiri kabisa. Sasa wewe una mwanamke ambaye wewe ile ndio mazingira yako moja kwa moja. Uone kwamba wewe unatakiwa ujivunie.
Nimemgharamikia nywele, mimi nimemgharamikia nywele, kaenda saluni kasuka. Unakuja unanivalia tena ushungi. Kwa nini umeniambia ukasuke sasa?
Sasa yule mimi najua hata alivyosuka hawezi kusuka nywele ndefu, yule shemeji yangu namjua. Maana yake hata namna ya msuko wote aliosuka atakuwa amesuka msuko ambao ana uwezo wa kuvaa na kitambaa juu. Kwa hiyo wewe mwenzangu nakuona ni mtu ambaye mwenye bahati.
Uwezi mimi ukaninunulisha vinguo vizuri, unanunulisha vitaiti, vijinzi vikali safi, alafu baadaye kwenye shughuli, kwenye vitu vya maana, kwenye sehemu ambayo ya kwenda kutingisa mji, sehemu ambayo ya kwenda kuwatishia watu kwamba mimi nina kifaa kiasi gani, unanivalia kijola na kilemba kichwani kweli?
Kwanza mimi nikwambia aina ya mwanamke ambaye wewe unao, mwanamke ambaye hayupo tayari kufanya malinganisho na mtu mwingine, mwanamke ambaye anajivunia wewe kuwa mumewe, ni mwanamke ambaye anajivunia yeye kuwa mwanamke, ni mwanamke ambaye yupo tayari kwa lolote, lakini kuhakikisha mumewe wewe unaridhika na unakuwa adhimu. Na ndio maana amekuwa ni mstari wa mbele kwenye kuhakikisha anapinga kila lisilomfaa yeye na jamii mbele yake. Kaka, watu wengi tunaoishi nao sisi rafiki zetu, wewe ngoja utaenda kuona. Mimi nakwambia umemwona yule Jose, utamuona mkewe atavaa yeye nguo humu, umenielewa, ataruka yeye sarakasi, lakini yule mkewe si mwanamke wa namna hiyo. Ndio maana Jose unavyomuona yule, kila shughuli anakuwa mwisho, anataka akija yeye kwenye shughuli aje wakati shughuli zote zile za vurumbai zimeisha, yeye akute watu waje kutulia kile. Ndio maana kwenye mchango anatoa haraka, yeye aje na mkewe. Lakini wewe umeona, manake mkeo yule wewe ndio ulikuwa ujipambanie. Umeona, yani ujivunie. Sisi wote wenzako usituone hivyo. Sisi wote tunakutana town pale maskani. Kila mtu anamzungumzia sifa nzuri mkeo. Kila mtu. Kwa hiyo hivyo unavyoona hamna mtu yote ambaye alikuwa anakuja eti mkeo ashindane naye. Wote wanakuja kwa kukuheshimu kwa ajili ya mkeo. Sasa wewe na tabia yako ya ukali ukali, sijui unapenda nini, sijui unapenda nini. Yaani wewe mwanangu sijui mtu wa namna gani. Haya utajua mwenyewe, lakini tuondoke. Mimi ninavyokuambia ndo hivyo. Watu wote wanamheshimu mkeo kweli kweli. Na wanakuonea gere, wanakuona umepata mke wa daraja lingine kabisa. Wanakuona umepata mke wa formula nyingine kabisa. Sasa wewe eti unataka mkeo avae kimini, sijui matako yaonekane. Hayo matako kama ukiona wewe si anatosha bwana.
Hata kama leo siku muhimu bwana.
Twende bwana.